Kwa hiyo tumesema msamiati ni jumla ya maneno yanayotumika katika lugha ya Kiswahili, si ndio? Na tumesema kuna mazingira tofauti tofauti ambapo maneno hutumika tofauti tofauti pia. Tumesema mfano hospitalini unatumia maneno kama gani? Sio shindano, eh? Sindano. Aha. Eh?
Daktari.
Daktari, dawa, wingi wa dawa ni dawa, sio madawa.
Dawa. Dawa.
Sawa sawa. Ukiwa nyumbani pia kuna msamiati ambao unatumika kule maalum, si ndio? Aha, kuna mama, kuna baba. Ukiwa shuleni pia msamiati unabadilika, si ndio? Mwalimu mkuu, alafu anafuatwa na mdogo wake anaitwa nani? Msaidizi wa mwalimu mkuu anaitwa naibu wa mwalimu mkuu. Alafu kuna senior teacher anaitwa mwalimu andamizi. Mwalimu andamizi. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya misamiati inayotumika katika mazingira tofauti tofauti. Swali la kwanza, tusome swali la kwanza.
Ni neno gani lisilolingana
na mengine?
Sasa hapa unafaa kusoma viteuliwa ili uweze kujua ni neno gani ambalo halifanani na mengine. Sawa sawa? Aha, tuna jicho, alafu tuna kichwa, tuna na tuna Aha.
sikio pua.
Ukilinganisha maneno hayo na uyafananishe, unaona ni gani ambalo halifai kuwa katika kundi hili la maneno? Kichwa. Kwa nini kichwa?
Kwa sababu kichwa
Kwa sababu kichwa? Eleza tu kwa kutumia maneno yako. Kwa sababu kichwa kimefanya nini?
Imeshikilia pua, sikio na jicho.
Kichwa ndicho kimebeba jicho, sikio na pua, si ndio?
Naam.
Sawa, vizuri. Swali la pili.
Sehemu ya uso katika ya nyusi na nywele inaitwa
Kati. Kati ya nyusi. Mnajua nyusi? Tulisoma sehemu za mwili mpaka tukazitaja. Nyusi, hebu gusa nyusi zako. Nyusi zinapatikana karibu na jicho. Nyusi ni hizi hapa juu. Hizi. Unapata wanaotafuta urembo wanazinyoa, si ndio? Aha, na kuzikatakata na kupaka rangi, ndio nyusi hizi. Sijui wazungu wanaita sijui ndio airbrush ama sijui ndio kitu gani. Ama sijui eyebrow. Aha. Alafu hizi zinazozuia uchafu kuingia ndani ya jicho hizi. Hizi zinaitwa kope. Zinaitwa kope. Sijui ndio zinaitwa nini kwa kizungu wanazitaje? Wanaziita eyelashes. Sawa sawa. Kwa hiyo unafaa kujua aina ya nywele katika mwili wa mwanadamu. Mwanadamu ana sehemu nyingi ambazo zinaota nywele. Hapa tumesema ni nyusi, hizi tumesema ni kope, si ndio? Aha. Na hizi zinazoota kwenye kidevu. Kidevu ni hii sehemu, eh? Na wasichana kwa wavulana wote wana videvu. Sidhani eti wavulana peke yao ndio wana kidevu. Wote wana videvu. Japo kidevu cha wasichana hakioti ndevu. Zinaitwa ndevu. Alafu kuna hizi zinazoota kando kando ya mashavu. Hizi hapa. Unazihitaji? Zinaitwa masharafa. Masharafa, eh? Masharafa. Alafu kuna hizi zinazoota juu ya mdomo wa juu na mdomo wa chini kando kando huku zinaitwa masharubu. Masharubu, eh? Alafu kuna fulani zinaota hapa chini, chini ya mdomo wa chini hizi hapa. Zinaitwa Sijui mustache, mnaziita kwa kizungu mustache? Eh? Mustache, eh? Kwa Kiswahili zinaitwa kionja mchuzi au kiramba mchuzi, eh? Unaona ukinywa chai ni kama zinaonja mchuzi wako, kila kitu zinaonjaonja, kama ni ndefu zinaingia ndani ya chakula. Ndio labda maana zinaitwa kionja mchuzi, eh? Si tumetaja zote zinazoota kwenye uso. Pia kuna nywele. Nywele ni zile zinazoota juu ya kichwa. Sawa sawa, na umoja ni unywele, ngeli ya uzi. Unywele umekatika, nywele zimekatika. Kuna zile ambazo zinaota kwenye mwili mzima, kwenye kifua, kwenye miguu, mikono. Hizo zinaitwa malaika. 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 Sawa sawa? Na kuna zile ambazo sitataja sana, zinaota kwenye sehemu za siri, ama Waswahili wanaita kinenani, zinaota kwenye kinena. Kinena ni sehemu ambazo ni za siri. Hizo zinaitwa mafuzi. Zinaitwa mafuzi. Zinaitwa mafuzi na kadhalika. Kwa hiyo nadhani tumetaja aina ya nywele zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Tumesema hapa sehemu ya uso kati ya nyusi. Nimesema nyusi ni nywele zinazoota juu ya jicho hapa, nyusi na nywele. Kwa hivyo zinaota kati ya nyusi na nywele. Ni sehemu gani ambayo inapatikana kati ya nyusi na nywele? Sehemu inayopatikana kati ya nyusi na nywele. Hii inaitwaje hiyo sehemu? Inaitwa? Utosi. Utosi ni sehemu ya juu ya kichwa katikati. Kwa mtoto mdogo ambaye utapata sehemu hiyo inabonyea bonyea, eh? Mtoto mdogo, watoto wa miezi utapata hiyo sehemu inabonyea bonyea hivyo, inaitwa utosi. Sawa sawa? Utosi. Lakini ukishakuwa mtu mzima sasa haitakuwa inabonyea tena. Sijui wengine wanasema kwamba mtoto hupumua kupitia sehemu hiyo, mimi sijui. Umeona mtoto hiyo sehemu ikibonyea bonyea hivi? Na hufai kugusa. Ama unafaa? Kwa hiyo ndio utosi, eh? Umesikia watu wakisema jua la utosini. Jua la utosini ni mida kati ya saa 6 na saa 7. Jua linakuwa katikati. Ndio maana tunasema ni jua la utosini. Unapata linakuchoma hapa kwenye utosi. Alafu hauwezi kuona kivuli chako wakati huu, eh? Ndio maana labda wakasema ni jua la utosini. Alafu tuna shavu. Shavu nimetaja ni wapi? Shavu. Shavu ni hizi sehemu. Hizi sehemu ambazo tumesema nywele gani zinaota? Masharafa, sio? Masharafa yanaota juu ya mashavu. Cheeks, sijui ndio cheeks ama ndio nini. Alafu tuna kipaji. Kipaji sasa ndio sehemu ya mbele hii, sehemu ya mbele ya uso, kati ya nyusi na nywele inaitwa kipaji. Sijui ndio wanaita forehead, eh? Alafu kuna taya. Taya ni nini? Taya ni wingi wa umoja ni utaya. Utaya ni mfupa unaoshikilia meno. Wazungu wanaita jawbone. Mnajua jawbone, eh? Ndio utaya. Zikiwa mbili, taya. Sawa sawa. Wanadamu huwa na taya mbili. Utaya wa chini na utaya wa juu. Nimesema ni mifupa inayoshikilia meno, inaitwa taya. Kwa hivyo jibu letu ni cha. Kipaji ni sehemu kati ya nyusi na nywele. Swali la tatu, soma.
Utosi kwa kichwa kisogono.
Kisogoni. Umeandika Kisogono.
Kisogono.
Yafaa kuwa kisigino, eh? Kisigino nadhani. Kwa hivyo utosi tumesema utosi ni sehemu ya juu ya kichwa, si ndio?
Utosi ni kwa kichwa. Alafu kisigino ni kwa kisigino. Mnajua ni nani wanapenda kutazama mpira wa soka? Wapenzi wa mpira wa kabumbu. Eh? Mmemwona Messi pamoja na Ronaldo wakicheza mpira wa kutumia sehemu hii ya nyuma ya wayo. Wanagonga mpira kwa sehemu hii. Inaitwa kisigino. Hii sehemu unagonga mpira unaanza kudunda ama mpira unaanza kudanadana. Sasa utakuwa umetumia kisigino. Kwa hivyo kisigino kinapatikana wapi? Eh? Kwenye mkono. Eh? Mtulinga ni mfupa huu wa bega, mfupa wa bega huu ndio unaitwa mtulinga. Ehe. Kisigino kinapatikana kwenye goti. Kisigino kinapatikana kwenye wayo. Aha, wayo ni nini? Ndio wazungu wanaita, sijui ndio wazungu wanaita sole, eh? Sole. Wayo zikiwa nyingi ni nyayo, sawa sawa. Umewahi kusikia wakisema katika kuna chama fulani cha kitambo cha asili katika taifa la Kenya, chama cha kisiasa kilikuwa kinaitwa KANU. Kiliongozwa na rais wa awamu ya pili katika taifa la Kenya, Daniel Arap Moi. Alikuwa akiongoza chama hicho cha KANU na alikuwa akisema nini yao moto yao ilikuwa inasema tufuate nyayo za rais wa kwanza wa taifa ambaye alikuwa akiitwa Jomo Kenyatta. Kwa hivyo walikuwa wanafuata hatua, nyayo, hatua za miguu zile. Kwa hivyo pale ndio tunakuwa na kisigino, si ndio? Nyuma ya wayo kuna kisigino. Haya, swali la nne.
Miongo.
Miongoni
Wa sehemu hizi za mwili ni
sehemu iliyo tofauti. Sasa ukiulizwa utofautishe, unakuja unasoma multiple choices, viteuzi vyote vinne, alafu unajaribu kuvilinganisha na kuvilinganua. Unaona ni kiteuzi kipi ambacho ni tofauti na vingine vitatu. Tulisoma kiteuzi cha kwanza ni paja, si ndio? Hebu guza paja lako hiyo. Paja. Paja liko wapi? Paja kwa kizungu. Paja. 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 Aha, huyo amegusa paja vizuri sana. Sijui ndio hips. Kuna kiganja. Kiganja. Ehe, mtu anionyesha kiganja chake. Wewe nionyesha kiganja chako. Kiganja, palm. Palm of your hand. Kiganja, palm. Eh? Kiganja ndio kina vidole, si ndio? Huwa tunashika vitu kwa kutumia viganja vya mikono yetu, si ndio? Alafu kuna pafu. Pafu. Aha, huyu amegusa pafu. Japo huwezi ukagusa kwa sababu ni sehemu ya ndani ya mwili, si ndio? Kile ambacho umegusa ni umegusa tu nini? Umegusa kifua, si ndio? Ndani ya kifua ndio kuna mapafu au ukipenda pafu katika umoja. Pafu kwa kizungu wanaita lungs, eh? Lungs. Alafu kuna goti. Hebu gusa goti lako. Aha. Goti najua kila mtu anajua, eh? Sababu ni msamiati wa kawaida huo. Kwa hivyo tukilinganisha mambo hayo manne ni neno lipi unaona liko tofauti na mengine matatu? Eh. Kwa nini pafu?
Liko ndani ya mwili.
Ni sehemu ya ndani ya mwili, vizuri sana. Nyingine tatu hizo tumesema ni sehemu za nje, unaweza ukagusa na kuziona. Haya, swali la tano.
Meno hushikiliwa na nyama zinaitwa.
Aha. Utofautishe kati ya nyama zinazoshikilia meno na mfupa unaoshikilia meno. Unafaa kuandika mambo hayo mawili na uyatofautishe.
Nilitaja nikasema kwamba mifupa inayoshikilia meno inaitwa nini?
Taya.
Taya, si ndio?
Naam.
Aha. Kwa hivyo jibu ni taya. Swali wanauliza nyama, sio mifupa. Ehe, shavu. Mashavu yanashikilia meno?
La.
Eh? Aha. Kaakaa. Kaakaa. Kaakaa ni sehemu ya juu ya kinywani kule ndani, sehemu ya juu. Ukitumia ulimi wako kugusa juu ya kinywa chako, utahisi huku ndani ni laini na mbele kidogo kuna mistari mingi migumu. Ndio inaitwa kaakaa. Ya nyuma huku inaitwa kaakaa laini kwa sababu ni laini soft. Mbele kidogo karibu na meno inaitwa kaakaa gumu, kwa sababu ina mistari mingi na ni gumu. Ndio inaitwa kaakaa hiyo, sawa sawa. Sijui kwa kizungu wanahitaji mtanisamehe, sijui. Alafu kuna ufizi. Ufizi ni nini? Ufizi. Ufizi sasa ndio nyama zinazoshikilia meno. Wazungu wanaita gum. Gums, eh? Gums. Tumepatana? Ufizi. Zikiwa nyingi ni fizi, eh? Ngeli ya u, z. Ufizi unauma, fizi zinauma. Katika wingi unadondosha hiyo u. Sawa sawa?
Naam.
Kwa hivyo umetofautisha kati ya taya na ufizi.
Naam.
Taya tumesema ni mifupa inayoshikilia meno.
Mfupa. Meno.
Kwa kizungu wanaita jaw bones, eh? Aha. Na ufizi tumesema ni nyama zinazoshikilia meno.
Nyama zinazoshikilia meno.
Wazungu wanaita gums.
Ga.
Sawa sawa.
Naam.
Swali la sita.
Ni jibu lenye maelezo sahihi.
Tusome A.
Muundi ni sehemu ya mkono kuanzia begani hadi kiwiko.
Hadi kiwiko. Unakubali? Eti muundi ni sehemu ya mkono kuanzia begani hadi kwenye kiwiko. Hii sehemu ati ni muundi, huu ni muundi, kutoka begani. Kiwiko ni wrist. Hii sehemu tunayovalia saa ama bangili, inaitwa kiwiko. Sehemu inayozunguka hii, wrist. Eti kutoka kwenye kiwiko mpaka begani, hii sehemu inaitwa muundi. Unakubali? Unakubali? Mimi nimekataa. Kama wewe umekubali, shauri yako. Haya, wanasema kitengele, soma, soma.
Kitengele ni sehemu ya mwisho ya mkono yenye vidole.
Sio Kitengela. Kitengela ni sehemu kule Nairobi, eh? Ni mtaa fulani inaitwa Kitengela. Kitengele. Nimewahi kueleza darasani kitengele. Nani anakumbuka? Nilisema kitengele ni sehemu gani? Iko kwenye mkono. Nilisema ni sehemu gani? Tulipokuwa tukijadili baadhi ya misamiati ya sehemu za nje za mwili. Tumesema hii sehemu ya mbele inaitwa hii palm. Kwa Kiswahili tumesema inaitwa kiganja.
Naam.
Kiganja. Lakini nikigeuza hivi huku kitengele, kitengele. Sawa sawa?
Naam.
Kitengele. Sehemu ya mwisho ya mkono yenye vidole. Sawa sawa? Kwa hivyo mtu anaweza akakupiga konde kwa kutumia kiganja, ama atumie ama akubague kwa kitengele. Sawa sawa?
Naam.
Ehe, ni gani unadhani itakuwa uchungu? Mtu akikupiga, anakupiga konde kwa kutumia kitengele ama akupige kofi kwa kutumia kiganja, ni gani itakuwa uchungu? Kitengele. Kwa nini? Kwa kiganja. Kwa nini unadhani kiganja itakuwa uchungu kuliko kitengele? Mimi naona kitengele itakuwa uchungu kwa sababu kitengele, wajua unatumia nguvu zote kutoka nyuma ya mkono, na unambagua mtu na kumwangusha chini. Haya, sawa sawa. Kwa hivyo unadhani hili ni jibu sahihi? Umekataa. Kitengele ni sehemu ya mwisho ya mkono yenye vidole. Umekataa? Haya, sawa, tuende kwenye cha. Nyongo ni sehemu ya juu ya kiuno. Nyongo, nani anajua nyongo? Sio nyonga.
Nyongo.
Nyonga ndio sehemu ya juu ya kiuno, eh? Hii sehemu unamwangalia mtoto pale kwenye chati amevalia chupi nyeupe. Umeona chupi mahali imepita hapo? Hiyo ndio sehemu inaitwa nyonga, nyonga. Sawa sawa.
No.
Sehemu ya juu ya kiuno, mahali ambapo tunavalia chupi inaitwa nyonga. Sawa sawa.
No.
Aha. Lakini nyonga ni sehemu ya juu ya kiuno na tuende kwa da. Paji ni sehemu ya juu ya kichwa. Unakubali? Tulisema paji ni wapi? Hebu gusa, gusa kila mtu paji. Kipaji, wingi paji. Kipaji, tumesema ni hapa kipaji. Ikiwa nyingi ni paji, eh? Sio? Wewe unaona ni sehemu ya juu ya kichwa? Nilisema ni sehemu ya mbele ya uso ama ya mbele ya kichwa, eh? Lakini sehemu ya juu ya kichwa tumesema inaitwa utosi.
Utosi.
Kwa hivyo da ni wrong, ba ni wrong, a ni wrong, jibu ni cha. Sawa sawa?
Naam.
Swali la saba.
Ni jibu lipi lenye Ni jibu lipi lenye maelezo sahihi?
Kila mtu asome. Soma a.
Kipaji ni
Si usome maandishi yako kama umeandika, si uliandika, soma kwenye daftari lako.
Kipaja ni sehemu ya
Kipaji. Hamjaandika? Haya, soma. Kipaji ni sehemu ya kichwa
inayo ubongo.
inayohifadhi ubongo. Ni ukweli? Kipaji.
Kipaji.
Kipaji kinahifadhi ubongo?
La.
Ni sehemu gani inahifadhi ubongo? Eh?
Kisogo.
Ke?
Kisogo.
Umesema? Jaribu tu. Nimesikia ni kama umetaja jibu. Sehemu inayohifadhi ubongo inaitwa skull.
Kisogo.
Kwa Kiswahili skull.
Kisogo.
Fuvu. Fuvu, F U V U. Fuvu. Fuvu ndio mfupa unaopatikana ndani ya kichwa ambao unahifadhi ubongo. Sawa sawa.
Naam.
Ubongo unapatikana ndani ya kichwa, sio ndani ya kipaji, ndani ya kichwa. Na kwenye kichwa, ukigusa kichwa chako unasikia kuna mfupa mgumu sana kwenye kichwa chako. Mfupa huo unaitwa fuvu, skull, skull bone. Mfupa unaohifadhi ubongo ndani ya kichwa. Soma ba.
Goti.
Kwa hivyo tumeweka X hapa. Na si sahihi. Goti sehemu ya mguu inayounganisha muundi na nyayo.
Sehemu ya
Goti eti wanasema ni sehemu ya mguu inayounganisha nini?
Muundi.
Mguu, inayounganisha muundi na wayo.
Muundi.
Muundi ni mfupa wa mbele. Unajua shin bone, eh? Unapata wachezaji wengi wakicheza wanahakikisha kwamba sehemu hii ni salama, wanavaa plastiki fulani gumu, eh? Ili wakianguka, kwa sababu hii sehemu ni rahisi sana kuvunjika, eh? Ukiguswa hapa kwa kiatu cha daluga. Kiatu cha daluga ni kiatu spesheli cha kuchezea kusakata kabumbu, eh? Ndio mnaita screw. Kiatu fulani kina vyuma chini, eh? Mtu akikugusa hapa unavunjika muundi, eh? Huu mfupa unapatikana mbele ya mguu ndio unaitwa muundi. Sasa wewe unadhani goti ni sehemu ya mguu inayounganisha muundi na tumesema nyayo ni wapi? Sole, eh? Sehemu ya chini ya mguu hii tunayokanyagia. Unadhani ni kweli? Goti. Goti inaunganisha muundi na wayo. Ni uongo huo, si ndio? Tusome cha. Cha.
Kiwiko huunganisha kiganja na sehemu ya juu ya
Kiwiko huunganisha kiganja na sehemu ya juu ya mkono. Kila mtu aguse kiwiko chake, kiwiko. Kila mtu aguse kiwiko chake. Nimesema, nimeshataja darasani kiwiko. Umesahau, eh? Leo sitatumia kiboko, eh? Lakini kuna siku itanilazimu nitumie kiboko. Si nimesema kiwiko sasa mpaka nikagusa, ndio hii.
Nikasema ni sehemu tunayovalia. Tunavalia? Unaona mpaka umesahau. Na nimetaja tu saa hii. Sehemu tunayovalia saa au bangili, eh? Kwa kizungu inaitwa wrist, kiwiko, eh? Sasa wanasema eti kiwiko huunganisha kiganja na sehemu ya juu ya mkono. Kiwiko huunganisha kiganja na sehemu ya juu ya mkono. Unakubali? Unakubali? Haya, tuende kwa da. Ufizi ni mfupa uliopo baina ya mdomo wa juu na wa chini. Ufizi nimesema ni nini? Nimesema ufizi ni nini?
Nyama zinazoshikilia.
Nyama zinazoshikilia meno, kwa kizungu gum. Sasa wanasema eti hizo gum, eh? Ufizi ni mfupa. Ufizi ni mfupa? Ah, tulisema ni nini mfupa unaoshikilia meno? Eh?
Taya.
Taya. Kwa hivyo ni wrong, si ndio? Kwa hivyo jibu ni cha. Kiwiko ni sehemu inayounganisha kiganja palm na mkono wa juu. Sawa sawa? Na mkono, kunradhi, mkono. Haya, tuende kwenye swali la nani?
Kalamu ni kwa kuandika.
Sasa swali hilo linataka kutahini kwa ukitaka kujua wanataka kutahini nini, unaangalia sehemu ya kwanza ya swali, kwa sababu wameshakupa jibu kwamba kalamu ni kuandika. Kwa hivyo wanatahini kifaa na manufaa au matumizi yake, sio? Kifaa kalamu, matumizi yake ni kuandika. Sasa wanakuuliza meno. Meno ni ala zinazopatikana kwenye ala ni kama kusema kifaa ama tuseme sehemu ya mwili ndani ya mdomo. Meno kazi yake ni gani? Kama kalamu kazi yake ni kuandika, meno kazi yake ni gani? Kulia chakula, kusagia chakula, kutafunia chakula au kukatia chakula. Eh? Wewe umechagua nini? Wewe umechagua kukatia chakula. Tuseme labda hiyo ni mojawapo ya manufaa ama matumizi ya meno. Meno kazi yake ni nyingi. Huwezi kusema tu ni kukatia chakula. Kazi yake mahususi, kazi ya meno ambayo ni special ni gani? Tofauti na kumbuka kuna aina nne za meno, sawa sawa? Kuna meno yanayoitwa incisor. Kwa Kiswahili yanaitwa meno ya makate. Makate. Incisors ni makate. Sasa meno hayo yanatumika kukatia chakula, eh? Unapotafuna ndizi, sawa sawa? Unatumia meno gani? Makate. Alafu ukisonga mbele kidogo kuna meno very sharp, eh? Yana ncha kali sana, yanatumika unaponyofoa minofu kutoka kwenye nyama, kwenye mfupa, unatumia meno hayo. Meno hayo
Canine.
yanaitwa machonge in canine, eh? Machonge umewahi kula mua? Eh?
No.
Hatusemi miwa, tunasema mua, eh? Umekula mua? Ehe, unatumia meno gani kukata na kutafuna na unatumia meno gani kukata? Ni machonge. Alafu ukisonga mbele kidogo huko nyuma kuna kitu kinaitwa premolars, eh? Premolars. Pre means before. Premolar comes before molar, eh? Ndio maana zinaitwa pre. Pre means before. Sasa meno hayo yanakuwa mazito, yana mizizi mingapi?
Tatu.
Premolars mizizi miwili, eh?
Mbili, mbili.
Mizizi
Miwili.
mitatu. Na molars
Mbili. Tatu. Molars ndio tatu.
Hawa wanafunzi nilidhani ni Kiswahili kinawapa changamoto, kumbe hata sayansi kuna shida.
Molars.
Sasa nitafundisha sayansi ama Kiswahili? Mimi nadhani premolars huwa na mizizi miwili, alafu molars mizizi mitatu, sio?
Naam. Naam.
Au na mimi ndo nimekosea?
La.
Kwa hivyo premolars katika lugha ya Kiswahili yanaitwa masagego. Masagego. Sawa sawa?
Naam.
Alafu kuna molars ambayo kuna mizizi mingapi?
Tatu.
Sio? Kula mwisho yanatumika kutafuna na kuvunja vunja chakula. Yanaitwa magego. Magego, eh? Ehe.
Haya, wacha tuone kama tumekumbuka. Incisors, makate, kwa sababu yanatumika kukata.
Makate.
Alafu canine, Machonge, yamechongeka, ni kama yamechongwa kwa kichongeo, eh?
Machonge.
Yanatumika kunyofoa nyama kutoka kwenye mifupa na kula vitu vigumu, eh? Alafu kuna premolars. Aha. Masagego. Alafu kuna molars. Magego. Aha. Sasa sijui kama wewe una magego, una magego? Eh, hujaota bado magego. Sijui magego watu wanaota wakiwa na miaka mingapi kulingana na sayansi? 10 na ona watu. Mimi sijakuja hapa kuwafunza sayansi. Sawa. Kwa hivyo tumesema kazi ya meno ni mojawapo ya kazi ya meno ni kukatia chakula. Na meno ambayo hasa yanatumika kukatia chakula ni makate. Lakini hoja kuu ama kazi kubwa ya meno kwa jumla, meno yote ambayo tumetaja, ni kufanya nini? Kutafunia chakula. Sawa sawa?
Naam.
Na kusaga chakula ni kiungo gani kwenye mwili kinatumika kusaga chakula? Tumbo, si ndio? Kazi ya tumbo ni kusaga chakula, si ndio? Ndio ni kama kisiagi cha mwili, eh? Kinasaga saga chakula, alafu chakula hiyo inakuwa ni inatumika katika mwili, eh? Ehe, inatumika katika mwili na inaingia kwenye mishipa ya damu na inatujenga mwili na tunakuwa watu wazima na kadhalika na kuwa na nguvu baada ya kusagwa kwenye tumbo. Sawa sawa. Haya, swali la 9 ambalo ni la karibia 10.
Asilimia
Asilimia 5. 5%. What is 5% here? Wewe ulichagua gani? E. 50% tayari umesema 50% haiwezi ikawa asilimia 5. Hiyo ni asilimia. Wewe umenoa. Ni wangapi waliweka D? Wamenoa. 0.5% ni sawa na kusema 5 over 5 over
10.
Eh?
10.
5 over 5 over 10, eh?
Yes.
Ehe, kwa hivyo jibu ni da, jibu ni da. Jibu ni da, sawa sawa. Kwa hivyo 0.5 asilimia, hiyo inamaanisha ni 5 juu ya 10, ama ukipenda 5 juu ya 10 kwa Kiswahili? Akisami 1 juu ya 10 tunahitaji kwa Kiswahili ushuri. Kwa hivyo ni ushuri 5, eh? 5 over 10 ni ushuri 5. 1 over 1 over 1 over 2 kwa Kiswahili nusu. 1 over 3, 1 over 4 robo, robo, quarter. 1 over 5 kumusi, kumusi, musi, kumusi. 1 over 6. Haya, kuna wimbo nilikuwa nikipenda kuimba na watoto wangu. Sasa sijui nyinyi mnapenda nyimbo? Mna uhakika? Mnapenda nyimbo za aina gani? Nyimbo za Gengetone, nyimbo za Diamond ambazo ni bongo ama nyimbo gani? Sasa nyimbo zangu si za Diamond. Unapenda za Diamond? Unapenda za Zuchu? Zangu ni za Kiswahili. Somo letu leo ni la akisami. Somo letu leo ni la akisami. A half ni nusu, a third ni thuluthi, a fourth ni robo, a fifth ni humusi. Tunaendelea, a six ni sudusi, a seven ni subui, a nine ni tusui, a eight ni thumuni, a nine ni tusui, Ateni ushuri zote akisami. Kwa hivyo unafaa kujua msamiati wa Kisami pia. Swali letu la funga kazi ambalo ni linatufanya sasa sisi tuweze kukunja virago na kukunja jamvi tuondoke. Andika tarakimu hii kwa maneno. Tarakimu wazungu wanaita numbers. So write this number in words. Andika tarakimu hii kwa maneno. Hapa kuna sufuri ngapi? 1 2 3 4 5 6. Kwa hivyo tunazungumzia milioni, sio? Milioni ndio ina sufuri sita. Kwa hivyo tutasema ni 2,021,202. 2,001,220. 2,020,120. 2,221,220. Ni wangapi wamesema jibu ni A, B, C, D? Jibu ni B. 2,001,201,200, 2,001,220, 2,020, aha, milioni mbili ishirini. Jibu ni cha. Jibu ni cha, eh? Samahani, jibu ni cha. 2,020,100 na mia mia, jibu ni cha, jibu ni cha na sio ba. Jibu ni cha, sawa sawa. Kwa hivyo kufikia hapo.